Mara baada ya jezi za klabu ya Simba kuweza kuvuja, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo watu mbalimbali, mashabiki wa soka hapa nchini wamekuwa wakizungumza juu ya jezi hizo kuweza kuvuja, lakini swala limekuwa ni nani ambaye ameweza kuvujisha jezi hizo na ni kwa nini ameweza kuvujisha jezi hizo. Sasa mambo yamekuwa ni mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa ni kuona kwamba kumekuwa na kikundi cha watu ambacho kinajaribu kuvuta attention ya watu, lakini pia kuweza kuichafua biashara ya Simba, lakini pia kuipooza biashara ya Yanga. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kumekuwa na kikundi hicho ambacho kitendo cha chenyewe kuweza kuzalisha hizi jezi kitaweza kuondoa attention kwenye jezi za Yanga na kisha kitaweza kuleta attention kwenye uzinduzi wa jezi za Simba ambao ulikuwa umelengwa kufanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi Agosti mwaka huu. Lakini kitendo hicho kimeweza kupelekea jezi kuweza kupelekwa mbele uzinduzi wake, na hiyo itakuja kupelekea kwamba ile attention inayotafutwa kuweza kupatikana kupitia jinsi ambavyo mashabiki wataanza sasa kuzifuatilia kwa karibu jezi za Simba, kwamba je, hizi zilizovuja ndio zile ambazo zitakuja kutoka siku ya tarehe 31 ambayo imeweza kusukumwa mbele kwa jezi hizo kutoka. Kwa hiyo attention hivyo ndivyo ambavyo inaweza kutafutwa. Lakini Simba sio klabu ya kwanza wala ya pili kuweza kuvujisha jezi zake, kwa sababu ikumbukwe siku ya tarehe 25 ya mwezi Agosti timu ya Tottenham Hotspur iliweza kutoa third kit yake, lakini siku moja kabla ya kuweza kutoa third kit yake timu hiyo jezi hizo ziliweza kuvuja, na mara baada ya kuweza kuvuja timu hiyo haikuweza kubadilisha kutoa jezi nyingine tofauti na hizo, na siku ambayo iliweza kufuata ikaweza kutoa jezi zile zile pasipo kubadilisha kitu chochote. Lakini kuna timu kama Everton wenyewe waliweza kuvujisha ama jezi zao ziliweza kuvuja, na mashabiki walipoziona waliweza kuzisema kwamba sio jezi nzuri na wala hazipendezi machoni kwa watu. Kwa hiyo timu kama timu ikaingia gharama pamoja na wale ambao wanawatengenezea hizo jezi wakaenda kutengeneza jezi tofauti na ile ambayo iliweza kuzalishwa. Vivyo hivyo pia kitu hicho kimewahi kutokea kwa Arsenal miaka ya nyuma, ambao jezi zao ziliweza kuvuja na wakaenda kuzalisha jezi tofauti na zile ambazo zilikuwa zimezalishwa ama zimeweza kuvuja hapo awali. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwa Simba pia kinafikirisha kuona ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Je, mdhamini ama mzabuni ataenda kutoa jezi nyingine tofauti na hizi ambazo zimetoka, ama ni hizi hizi ndizo ambazo pia zitaendelea kutoka na zitaenda kuuzika kwa siku za usoni?